Hii fruits of the Holy Spirit. Nikasema kwamba vipaji vyetu havitatupeleka mbinguni kama havitakuwa pamoja na matunda ya Roho Mtakatifu. Na kama mimi ni mwalimu, niwe mwalimu, niwe mwanakwaya, niwe kiongozi, na matunda ya Roho Mtakatifu hayajakaa vizuri ndani mwangu, naweza nikawa kiongozi, nikawa mwalimu, nikawa hata mwanakwaya, lakini nikakosa ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Yale matunda ya Roho Mtakatifu, hayo ndiyo yatakayofungua mbingu, hayo ndiyo yatakayoleta ladha kwa watu. Tumesema tumeitwa tuwe chumvi, tulete ladha. Tumeitwa tuwe mwanga, tuangazie wengine. Tutakuwa na ladha tutakapokuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Tutaangazia ulimwengu mzima tutakapokuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye hiyo Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 kuendelea inasema, lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupingana na mambo hayo. Wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake, basi tusijivune, tusichokozane wala kuoneana wivu. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wanakwaya, neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Haya ndiyo matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haya ndiyo matunda ya Roho Mtakatifu, na tutayangalia moja baada ya lingine. Sio kwamba ni kitu kigeni. Yale ambayo tunafundishana hapa, it's not the first time tunafundishana, it's not the first time unayasikia. Lakini basi leo Mungu atusaidie tuyasikie upya, ili atupe mwamko mpya wa kiroho kama wanakwaya wa Miritini. Hata kama kwaya zingine zinaweza kuwa na sifa mbaya, walao sisi wanakwaya wa Miritini tuwe na sifa nzuri, tukuwe na haya matunda, tulete picha tofauti ya wanakwaya. Tunda la kwanza ambalo ni matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ni upendo. Sema upendo. Upendo. Upendo niliwahi last time. It is the foundation of our Christian faith. You put love aside, there is no Christianity. Christianity is all about love. The foundation is love. For God so loved the whole world that he gave up his only begotten son. Tulifundishwa ili kila anayemwamini asifanye nini? Asipotee. The foundation is love. Yesu kuacha umungu wake akakubali kunyenyekea, kuzaliwa na Maria, kuzaliwa na mwanadamu aliyemuumba. Motivation ama kilichompa motivation hiyo ni upendo wake kwetu sisi. He laid down his life out of love. Alitoa maisha yake kwa sababu ya upendo. Na ndio hapa tunaona kwamba tunda la kwanza ambalo linapaswa kuwa ndani ya kila mwanakwaya, ndani ya kila kiongozi, ndani ya kila Mkristo, awe ni father, ni askofu, awe ni chairman wa kanisa, awe ni mhubiri, awe ni nani, ni upendo. Bila upendo hatutaweza kuangazia wengine. Bila upendo hatutaweza kuwa na ladha kwa ulimwengu. Bila upendo hatutaweza kuwa mwanga palipo na giza. We need love. So the question is, as much as wewe ni mwanakwaya, wewe ni mtu uliye na upendo, ni mtu unayekaribisha watu, ni mtu ambaye una accommodate watu regardless of where they come from. Kwa sababu cha kuhuzunisha ni kwamba ndani ya kanisa, this is the sad reality, unafiki uko juu zaidi kuliko upendo. Na kama upendo upo, ni upendo ulio na mipaka, boundaries. Unaweza kuta hata kwenye kwaya kama hii kuna migawanyiko. It's only that today we have a retreat, ndio maana yake tumekuja wote tuko vizuri. Lakini unaweza kuta hapa hapa kuna migawanyiko. Kuna wale wanatembea hao wako huku, wale huko, wale huko, lakini mnaitwa kwaya ya Miritini. Haipendezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Upendo ambao tunaitwa kuwa nao leo ni upendo unaokaribisha kila moja, kwa sababu moja tu, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu ni kabila la kwako. Haupendi mtu kwa sababu ni Mkikuyu mwenzako, kwa sababu ni Mkamba mwenzako, kwa sababu ni Mtaita mwenzako. Hapana, unapenda mtu kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Sisi ni watoto wa baba moja, sisi ni Wakristo. Upendo wetu hauwezi kuwa na mipaka ya sijui social status. Huyu tunaweza tukatembea kwa pamoja kwa sababu level socially tuko level moja, education level ni same. Hapana, upendo ambao tumeitiwa ni upendo usio na mipaka, na ndio tunda la kwanza la Roho Mtakatifu. Barua ya kwanza ya Yohana 4:8, 1 John 4:8, huwa inasemaje? 1 John 4:8 inasema, he who does not love does not know God.
Asiyependa hamjui Mungu. Sasa imagine mwanakwaya aliye na chuki. Wewe utaimba tu siku zote, lakini wewe na Mungu hamna uhusiano. That is the challenge. Niwe mimi nitafundisha watu Mukiri nizunguke wapi na wapi, kama sina upendo, sina uhusiano na Mungu. So ili niwe na uhusiano na Mungu na ili kipaji changu na utumishi wangu kwa Mungu ufungue milango ya baraka, napaswa kuwa mtu aliye na upendo. Mwanakwaya aliyejaa upendo atakaribisha watu kwa Yesu. Mwanakwaya aliye na upendo, hata kama watu wakujui kwa sauti yako iliyo nzuri, ukiwa na upendo utaleta watu kwa Kristo. Mwanakwaya aliye na chuki, hata uimbe vizuri, utatoa watu kwa Kristo. Tunahitaji kuwa na hili tunda, wapendwa. Tunahitaji kuwa na upendo kati yetu na kwa wengine. Na unajua walituambia shuleni charity begins at home. Ndio walisema eh? Inaanzia nyumbani. Sasa wewe ni mwanakwaya. Inawezekana hapa hakuna shida na wewe. Lakini tuanzie pale nyumbani. Kabla uje kumtumikia Mungu kwenye familia kukoje? Wewe ni baba wa familia, mkeo ana ushuhuda wa upendo wako. Wewe ni mama wa ndoa, mumeo ana ushuhuda wa upendo. Ndio maana unaweza kuwa wakati mwingine hata mwenzako wa ndoa anashangaa na hicho kipaji unachomwambia, sijui wewe tunaenda kwaya, tunaenda sijui tunaenda wapi. Hata yaani hata wengine hata tunasema pengine amekuwa ni kikwazo. Kama ni mke wa ndoa haupewi ruhusa, unakuja lazima lazima. Kwa sababu mwenzako anakuangalia, anakugauge na vile anapokujua. Unajua hapa tunapokuwa ndani ya kanisa tunaweza fanya drama eh? Tunaweza kuwa waigizaji wazuri. Nimewambia last time hata sura tunakuwa na sura kama nne. Geukia jirani. Hiyo ndio sura ya Jumapili, ndio sura ya hiyo ndio sura ya kanisani. Lakini unaweza kuta ndani ya nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwa nini wewe ni mzuri? Lakini kwa nyumba yako kitu mbaya sio nini, nazungumzia watu wengine. Lazima tuwe na upendo kuanzia kwa nyumba zetu. Wakwetu mwanzo waone upendo. Ili hata nikisema mimi mwanakwaya, familia yangu inaelewa. Kwamba kwa mfano sisi kwa mwalimu anafundisha. Mukiri mwalimu anajulikana. Lakini mama mzazi, ndugu zangu, hawawezi wakashuhudia upendo wangu. Utakuwa ni zero wangu nafanya. Kumbukeni, nyinyi ndio mnatuongoza kwa wimbo, si mnajua? Ijapo nena kwa lugha, kushinda malaika jamani, kama mimi sina upendo,
Mimi ni kitu bure.
Upendo
Vumilia, upendo hauoni mabaya, upendo hauna wivu, upendo hauchoki.
upendo, upendo, upendo Ijapo
Hubiri sana mbele ya watu wengi, jamani, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure.
kama Upendo
Huvumilia, upendo hauoni mabaya, upendo hauna wivu, upendo hauchoki.
Mwambie jirani haifai kumwambia peke yako.
We, wapangaji wapo,
Kwa sababu unakuta ni vitu mwenzangu, mke wako hayuko hapa, physically hayuko, lakini yupo.
wapangaji wamo,
Unaelewa? Hayuko hatumuoni, lakini yuko. Mama mkwe pia yupo, baba mkwe yuko hapa hapa.
yupo, yupo,
Aliyekufuta kazi bila sababu yuko hapa hapa.
yupo,
Aliyekunyang'anya pesa zako uko naye hapa, anasikiliza kwa nitampenda na kujidhihirisha kwake.
yupo.
Kumpenda Mungu, tunapozungumzia upendo ni kutii amri zake. Na niweza tumezungumzia tangu session ya asubuhi kwamba yale Mungu ametuonya tusiyafanye ni tutii, tusiyafanye. Hiyo ndio kudhihirisha nampenda Mungu. Sasa ameongeza a promise, atakayempenda na baba yake atampenda. Ukiteremka hapo chini wanasema na baba na mwana watakuja kukaa ndani ya huyu, hautapungukiwa na chochote. So loving God is actually keeping his word, obeying him. Kupenda jirani kama nafsi yangu ni kuhakikisha siwezi kufanyia mwenzangu yale ambayo mimi siwezi taka kufanya nini, kufanyiwa. So lazima tuweze kuishi upendo ili tuweze kuhakikisha kwamba maisha yetu ama vipaji vyetu vinamtangaza Kristo kuanzia kwa familia zetu. Ya pili, tunaendelea kwenye Wagalatia. Baada ya upendo amesema furaha, matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amesema ni upendo cha kwanza, alafu furaha. Hapa furaha, a joyful person will bring others to Christ. A joyful choir member, even before you open your mouth to sing, Your joy can attract people to Christ. Mwanakwaya ambaye amejaa furaha ndani mwake, kabla hata ya kuimba, hata kabla ya watu kujua wewe ni mwanakwaya, kwenye ile ofisi unafanya kazi, mahali unafanya biashara yako, unaweza ukaleta watu kwa Yesu kwa furaha iliyo ndani mwako. Wewe unaonaje mwanakwaya ambaye 24/7 amenuna? Unajua unanuna mpaka unaharibu shape ya ndio. Face inaharibika na pia unaweza kusababisha nani zikawa ndefu zaidi kwa sababu yani wewe umenuna 24/7. Hauna furaha. Sasa hapa furaha iliyozungumziwa ni seeking your joy from God. Ukisoma First Thessalonians, hii tutaisoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18. First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Umefika? Soma. Sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18 inasemaje?
Inasema, furahini daima, salini kila wakati na kuwa na shukrani katika hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwake na Kristo Yesu. Msipinge Roho Mtakatifu.
Hiyo hiyo basi mpaka 18 mwisho. Neno la Mungu. Furahini daima wanakwaya, salini kila wakati wanakwaya, na kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo. Inasema hivi kwetu kama wanakwaya leo kwamba tunaposema sisi ni wanakwaya wa Miritini, na maana tuko ndani ya kanisa, sisi ni Wakristo. Mtu yeyote anayejiita Mkristo, mambo matatu makuu Mungu Baba yako wa mbinguni anataka kuyaona ndani mwako. Na la kwanza ni hilo hilo ambalo tunazungumzia sasa hivi, furaha. Furahi daima. Furahi daima inamaanisha wewe unafurahi tu wakati wallet yako ina kilo za kutosha. Furaha yako haitategemea weight ya wallet. Furaha yako haitategemea kwamba una afya. Furaha yako haitategemea kwamba ndoa yako ina misukosuko. Unconditional joy inamaanisha even when things are not okay, even when things are not working the way I want them to work, I will be joyful. Why? Because my joy, the source of my joy, sio vitu nilizo nazo na hali vile ziko. Furaha yako na the joy is there. You are serving God, God. Watu wanaweza ona kama akili yako haina akili. Unaelewa? Kwamba ni kama haujielewi, utakuwaje na furaha wakati nyumba inafungwa? Utakuwaje na furaha wakati hauna kazi? Utakuwaje na furaha wakati ndoa hauna mtoto? Utakuwaje na furaha? Tutaipata furaha hiyo kwa kujua hayo yote tunayoyapitia it's just for a season. Unajua? Maisha ya mwanadamu ni kama vile kuna misimu. Kuna msimu wa machungwa, kuna msimu wa maembe, kuna msimu wa nazi. Si ndivyo maisha yalivyo?
Mm.
Msimu wa nazi, maembe hayako. Msimu wa maembe unaweza kuta machungwa yako, lakini kila tunda lina msimu wake. Nayo maisha yetu yana seasons, yana misimu. Wakati msimu wa saa hii, season ya saa hii uko chini, it is not permanent. Once you know it is not permanent, you'll be joyful, knowing that it's just a passing week. God is coming around the corner. There is a testimony on the way. Ukishaelewa hivyo, hutakuwa na huzuni kwa sababu ya leo. Utajua kesho yako kuna matumaini. Kesho ni nzuri kuliko kesho yako itakuwa nzuri kuliko leo yako. Niliwauliza last time, tuulizane tena. Limau. Unajua limau? Limau kabla ya corona ilikuwa inauzwa pesa ngapi? Haina hata bei.
Mm.
Hata ungeuliza dara hata unaweza pewa hata tatu nikifikiria.
Mm.
Baada ya corona.
20.
Sasa uelewe mfano wa limau. Limau ilikuwa haina maana. Ilikuwa haina bei, haina maana huko nyuma. Baada ya corona ilibadilika kuwa kama apple, ikapata kwa sababu msimu wake wa kuinuliwa ulifika. Kama limau ingekuwa inaongea, ingesifu sana corona. Limau ingekuwa inapigia corona makofi. Mulinicheka mkanidharau, lakini leo mnaniheshimu.
Niko.
Mimi tangu wakati corona imeingia kwangu nyumbani, nikiamka every day iliingia kwenye system. Ni kitu cha kwanza ni maji warm, nikata limau niweke kwa maji. Iliingia, yaani kama sijatumia na sikia kuna kitu nimekosa. Iliingia automatic. Kwa hiyo kwa nyumba yangu hakukosi limau. Miaka hiyo pengine ungepata. So limau kama ingeongea, ingefanya ningesema corona hoe, corona hoe, ingepiga makofi. Hivyo uelewe na wewe. Kwa nini unakata tamaa? Unakosa furaha ni kwa sababu leo uko chini. Kwa sababu umefungiwa nyumba. Kwa taarifa yako, kuna watu walifungiwa nyumba zaidi ya wewe. Leo ni landladies na landlords. Leo ndio wanaokotaka rent. Iko wakati walikuwa wanafungiwa. Leo wao ndio wanachukua rent because there is God in heaven.
Amen.
You don't need to give up. Serving God is not in vain. Let me talk to you people. Hii ni pete unaiona? Umeiona? Hujaiona vizuri. Hii ni pete. If I tell you what I've gone through, I've been teaching and preaching to people for the last 15 years. Na people have made fun of me. Watu wengine wameongea maneno ya kunikatisha tamaa, kunivunja moyo. Unaenda kufundisha semina, kuna wakati kufundisha semina ya simu. Kumbe umejua. Akatumwa rafiki yangu. Niambie Mukiri aoe kwanza. Nataka nikuambie, serving God. Yaani today wanakuwa Miritini. You are the first people ninafundisha na pia baada ya harusi yangu. Nataka niwaambie kabisa, there is God in heaven.
Amen. Amen.
I'm telling you, I have a big testimony that there is God in heaven.
Amen.
Now serving God is never in vain. It will never be in vain.
Amen.
When you serve God, it is never in vain.
Amen. Amen.
It will never. Kuna kitu nilikuja nikatafakari nikasema, nimesali kwa siku 9. Siku ya 9 naenda kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu kile ambacho nimeombea mimi naamini tayari umejibu. Kwa sababu ndio hiyo imani inatuambia kuwa na uhakika. So natoa misa ya shukrani hata kama kile naombea sijakiona, mimi natoa misa ya shukrani siku ya 9. Why? Wakasafiri sana usiku, wakafika na kurumani. Mamangu alishinda Monday, yuko chini. Ikifika Tuesday, by the time tunafika Tuesday jioni, hakuna mahali kunauma mamangu. Hakuna. Mzima. Ukiwa mimi na nasema hivi nikutie moyo, usikate tamaa, yaani uvumilie na weke imani. When you are serving God, nimesema na nitarudia tena, it is not in vain. And when God wants to bless you, uplift you in any given aspect of your life, the devil will never and can never be happy. Kwa hivyo shetani siku zote atainuka kukukatisha tamaa na kukuonyesha hata huduma yako mzima. Wewe unaona shetani akihubiri wakati wa majaribu. Unajua shetani huwa anahubiri wakati uko chini na hali unayopitia changamoto. That is the time shetani anakuja kukuonyesha. Wewe ni mwanakwaya. Umekuwa kwaya miaka mingapi Miritini? Umejitolea kiwango gani? Unakumbuka hata zile sacrifice zote. Kwa nini Mungu ajibu sala yako? Angalia fulani. Fulani anaenda kanisani hapana. Angalia maisha yake. Utaona watu hawajui mlango wa kanisa na maisha yao yako hivi straight. Sasa akikuhubiria hivyo ukiangalia, amezungumzia kuhusu wema. Wema ni tunda la Roho Mtakatifu. Always try to do good even when you get no recognition. Kuna mtu mmoja alisema it is amazing how much you can achieve in life if nobody cares about the credit. Watu wengi tunakoseka kutenda mema kwa sababu hatujakuwa recognized. Hata kwenye hii kwaya, mimi kuna kitu ulifanya kizuri kwa ajili ya hii kwaya, hakuna mtu aliona. Kuanzia siku hiyo ukarudi nyuma. Ukasema sitawahi, hata hawakuona, hata hawakujua, ikakuuma mpaka kesho. Sasa the question is, ulikuwa unafanya uonekane na watu au ulikuwa unafanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu? Whatever you do, if you do it for the glory of God, ukitenda mema hata kwa watu ambao hawaoni huo wema, watu ambao hata hawatakulipa na wema, nataka ujue Mungu aliye mbinguni, wema wote unaofanya haupotelei, ni hazina yako umeongeza. You have made your account in heaven. Do good without getting tired.
Amen.
Do good. Paulo anasema panda mbegu asubuhi, nyingine saa 6, nyingine jioni, haujui ni ipi itaota. Wema ni tunda la Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu na isiwe tuko hapa, na kama tuko hapa leo basi Mungu atubadilishe. Wengine ni so good kufanyia wengine mabaya, either direct or indirect. Kwa mfano, kuna mtu amejiunga na kwaya jana hapa, si wa kitambo kwa hii kwaya. Alafu wewe kwa sababu ulikosana na mtu fulani, mwanakwaya mwenzako, na ule ile issue ya msamaha hujaisamehe, wewe mgeni unamuita kando. Unamwambia, nikwambie, umekuja kwa kwaya. Sasa unataka kusonga mbele. Unaona fulani? Kaa kando. Huyo mtu vizuri, atakuharibu. Yaani unachongea. Sasa huyu aliyekuja mgeni naye kwa kukosa hekima, kuna watu tunatengeneza enmity kama hiyo. Unatengeneza uadui na mtu, ukiulizwa sababu hauna. Kwa sababu uliambiwa mambo kuhusu mtu hujachunguza hata kama ni ukweli. Sasa unakuta kuna watu tuko wazuri kwa kutenda mabaya kwa huku, direct ama indirect.
Indirect.
Leo tunaalikwa tuwe watu wa kutenda mema. Tukaribishe Roho Mtakatifu atujalie tunda hili la kutenda wema, kwa sababu tukitenda wema tutavuna mema. Ile ile Luke 6:37-38, the portion you use upon others shall be used upon yourself. Tenda wema. Hebu tusome Waebrania 11, no, 13. Waebrania 13 mstari wa 16 inasema, msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu. Msisahau kutenda mema na kusaidiana, wanakwaya na wote wote mwanzo, lakini pia zaidi kwa watu ambao ni wa imani yetu, watu ambao unatembea nao, unatembea mwanakwaya mwenzako mabaya.
Kwa nini? We are in the same group, serving the same God. We need to do good to all. Nyingine, tunda la Roho Mtakatifu ni fadhili. Mwanakwaya mkarimu, hii sitaizungumzia, nilizungumzia wakati wa uchoyo. Mwanakwaya mkarimu atazaa matunda kwa kuleta wengine kwa Yesu. Ukarimu wa kipaji chako. Usiwe mtu kwamba kwa sababu Mungu amekupa kipaji kizuri mpaka watu wakupigie magoti ili wewe hicho kipaji kitumike. Si mali yako. Uimbaji ulio ndani mwako ni mali ya Yesu, na unapaswa kutumika kwa ajili ya mwili wa Kristo ambaye ni kanisa lake. Watu wasikupigie magoti kukubembeleza ili uje uweze kusaa. Tumika ukijua ni kipaji cha Mungu alichokujalia, uwe mkarimu nacho. Na tunda lingine mwisho ni uaminifu. Mwanakwaya asiye mwaminifu ni chukizo kwa Mungu. You are a good choir member, but nobody can trust you. Naturally mimi niko hivyo. Me I'm very punctual. Na mimi napenda kuweka muda. Nilijipata niko hivyo. Kwa sababu nilipoenda shule Tanzania, kuna wakati mwalimu aliingia darasani akauliza anataka turudi. Nilifika mahali nikaambia mimi hata nirudi tena. Kwa sababu ilikuwa inauma. Ile uaminifu mpaka wa muda. Ukichelewa hata kwenye zoezi, kwa mfano hapa mnafanya zoezi na pengine ni wimbo mpya, hata ni wakati wa mashindano ya uimbaji. Mwalimu ameanza wimbo mpya. Na wewe unajua kabisa uko kwenye soprano, uko kwenye bass, kuna sehemu yako kwa hiyo kwaya. Umechelewa, hauna uaminifu wa muda. So ukija, what happens? Unarudisha wale wengine nyuma, kwa sababu tena itakuja tena mwalimu aanze pale ili akulete report ndio tena msome. Are you doing just kwa wenzako? Uaminifu wa muda, uaminifu wa kila kitu. Lazima tuweze kuweka uaminifu. Na zaidi ya yote tukirudi kwenye familia zetu, uaminifu katika maisha yetu ya ndoa, walio kwenye ndoa, uaminifu wa kila jambo. Mahali umeajiriwa kazi, uaminifu comes first. Ni kweli pesa zimewekwa at your disposal, lakini hata boss hajahesabu. Lakini kumbuka jicho la Mungu ni 24/7. Can you be trusted with that money? Can you be trusted with the position ambayo umepewa hata kazini? Uaminifu ni kitu ambacho tunapaswa kuzingatia. You become your own discipline master. You don't need another person to be there for you to be a trustworthy person. Hata wakati kabisa kuna chances hakuna mtu atajua, ujue kuna ile anayeona. Be trustworthy. Be mtu ambaye ni mwaminifu katika maisha. Na mwisho kabisa nikimalizia ni upole na kiasi. Upole na kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Sasa nikwambie na mapema, upole si kutembea hivi. Unaona mtu anatembea hivi, anakanyaga pole pole, anaongea na sauti ya chini chini, ukasikia ni pole. Hapo ukafikiri ni pole. Huo si upole. Upole ukiniuliza, upole ni being in a position to control your emotion. Una kila sababu ya kukasirika, lakini una control. Haujalipuka, haujabasa. Huo ndio upole. Unaweza ona mtu anatembea pole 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 pole, lakini kanyaga laini yake bado, unajua si mpole. Kuna wengine wamenyamaza, lakini si nini? Si wapole. Hapo kuna mambo mawili, upole na kiasi. Wanakuwa hatujambo. Hii ndio namaliza nayo, tuende kwa Moses.
Hatujambo.
Hii ndio namaliza nayo. Wanakwaya muwe na kiasi. Nikawaambia sio Miritini, nilienda mahali kufundisha. Siku hizi kwa zetu za Mombasa. Father amenialika Jumapili ile kuhamasisha, Miritini pia nimekuja kuhamasisha mambo ya matoleo na nini. So nimeenda kwa misa zote. Do you know what happened? Wanakwaya wakati mwingine tunabebwa na uimbaji tunakosa kiasi. Misa ina utaratibu. Kuna wakati wa kuimba, kuna wakati wa kusikiza Father, unaelewa vile misa inaenda.
Yeah.
Wale imefika wakati wa mageuzi, wameimba mpaka Father sasa amesimama, hawezi endelea na sala ya ile iliyo mageuzi, anasubiri mpaka kwaya inyamaze. Wakiendelea, akifikiria wananyamaza, bado wana yaani ilikuwa inaniuma mpaka nasema nini? Kuimba ni kuzuri, lakini kila kitu na kiasi.
Kiasi.
Kwa mfano, tuseme hapa tuna intercessor, mtu ambaye ana kipaji cha kuomba. Sasa alafu sala za waumini. Nataka kuniambia kwa sababu umebarikiwa na kipaji cha uombezi, ukianza wewe kuomba, uombee kanisa, uombee nchi, uombee wagonjwa, uombee hawa wataombea nini? Ile kama kuna wine ataondoka ikiisha. Unaelewa? Ikiisha ndio ataondoka. Haezi akiangalia ati glasi moja aondoke aende zake mpaka hiyo chupa ishe ndio ataondoka. Kiasi. Kwa kila kitu watu wanakuwa hawana kiasi, na ukikosa kiasi inakuwa hata chakula ukizidisha si sumu. Chakula ni chakula ya uhai, inatia nguvu, lakini hata maji ukizidisha